Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni si mwingine tena, ni mwalimu wa neno la Mungu. Nimekuja siku ya leo kuwaletea maneno ya uzima. Ninaitwa Mwalimu Debora. Nimekuja kuwapasha habari ya neno la Mungu. Basi nimetokea katika ministry ya Kijito cha Utakaso. Ninasimama mbele yenu nikiwaletea neno la uzima. Ninaomba mnisikilize. Basi leo sina kichwa cha somo kikubwa sana, nina neno dogo linalosema faida za kumpenda Mungu ungali kijana. Ninaomba uniazime masikio yako ya ndani, kijana utakayesikiliza klipu hii. Faida za kumpenda Mungu ungali kijana. Basi tutaenda na neno la msingi linatoka Mithali 1 mstari wa 10. Tutasoma pale mpaka wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema hivi: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote, na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inaendelea, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Bwana asifiwe. Kama utapenda kusoma utaendelea, inaeleza sana mambo ya kijana. Neno la Mungu nimesema faida za kumpenda Mungu ungali kijana. Kwa hiyo ili umpende Mungu ni lazima uepukane na makundi maovu. Bwana Yesu asifiwe. Basi acha tuombe ili tualike uwepo wa Mungu atakayeweza kufunua neno hili. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza mfalme wa amani. Ninasema ni asante kwa kunipa kibali tena niweze kuisogelea madhabahu yako muda huu na saa hii. Ninaomba mbingu zako zifunguke, anga lako liache wazi. Adui yoyote aliyesimama kwa ajili ya kulipinga hili neno, ninamwapisha kwa damu na moto, bali neno lako likawe ni moto, likapite kama mafuriko ya Roho Mtakatifu. Nipe neno la ufunuo kupitia Roho wako, neno ambalo lina mwanga, neno ambalo ni nuru. Maana umesema neno lako ni taa ya miguu yetu, neno lako ni mwanga, hutuangazia njia zetu. Nami naomba Bwana, neno hili nitakapolitafakari likaangaze maisha ya watu, likawape njia watu ambao walikuwa wamefungwa njia zao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Basi tunaendelea na neno letu. Neno linasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Nipo na wewe kijana usiku wa leo. Kijana, unapokuwa unakuwa, kuna mambo mengi sana ambayo adui anaweza akajisogeza kwako. Neno la Mungu linasema unapookoka unapokea kitu kinaitwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukimtaka Mungu na nguvu zake, mtu wa Mungu ni lazima utatembea katika kusudi la Mungu. Hili neno ambalo Paulo anasema kwamba mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, wewe usikubali. Hapa ana maana gani? Mithali hii ana maana wenye dhambi, yale magrupu. Tunapokuwa shule kuna magrupu ambayo unapotoka nyumbani unakuwa umeokoka, lakini unaposogelea mazingira ya shule kuna wale vijana walioshindikana. Unakuta vijana ambao wamezoea mazingira fulani, wanataka watoke usiku saa 8 za usiku waende klabu, walevi wanakunywa pombe, wanavuta bangi. Kwao ni watoto ambao wanapenda kufanya umalaya. Kwa hao hapa hii mithali inakuambia mwanangu, anakuonya kwamba usiweze kushawishika na hao vijana, bali wewe muheshimu Yesu Kristo aliye ndani yako, maana unapokuwa unafanya vile na wengine wataiga. Kwa hiyo ninatamani sana kijana wa leo ujitenge na yale matendo maovu ambayo yatakupeleka sehemu ambayo neno la Mungu linasema hapa chini, shimo la kuzimu. Utakutana na zile kamba zitakufunga, kwa sababu wewe utasema ngoja tu nikajaribu kidogo, labda ni bangi, ngoja nijaribu kidogo. Lakini ile ni roho, ina macho, ina masikio na ina kinywa pia. Utakaposema ujaribu tu, tayari adui alikuwa anakutafuta muda mrefu, hapo hapo tayari na unaanza kuwa kundi lao. Kwa sababu siku zote ukitembea na mchawi na utakuwa mchawi, ukitembea na vibaka na utaona unaanza kuwa kibaka automatic tu, kwa sababu Biblia iko wazi inasema usiketi barazani na watu wenye mzaa. Kwa hiyo kijana, ninakushauri acha kujiunga na magrupu ambayo hayatampa Mungu utukufu. Ikimbie dhambi, ikimbie zinaa. Wagalatia anasema katika ile sura ya 5 na ule mstari wa kuanzia 17 pa 18, 19 mpaka 20, anaeleza yale matendo ambayo kijana unatakiwa epukane nayo. Ni matendo ambayo yatakupeleka pabaya. Ndio maana Mithali anakuonya, anasema usikubali wenye dhambi wakikuita twende tukaibe. Hapa anaelezea kwamba twende na tuvizie kumwaga damu. Hiyo ni dalili ya kwamba twende tukaibe. Kwa hiyo kuiba ni kule unaenda unachinja, unaharibu, maana huwezi kuenda kuiba wakati mwenye nyumba yupo. Ni lazima utategea, unaweza kumkata hata panga, unaweza kumfanyia kitu chochote ili tu upate kile kitu ambacho unataka kukipata. Kwa hiyo Mungu anakuasa, anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi. Mwanangu ni nani? Mungu anasema uliyeokoka anakufananisha kama mwana wa Mungu. Kwa hapa anakuonya wewe kijana, wenye dhambi, wale ambao hawajaamua kumwamini Kristo, wale ambao wako nje ya wokovu, wale ambao hawana hofu ya Mungu, wao kufanya dhambi mioyo ilishakufa ganzi, wanaona ni kitu cha kawaida. Yeye anapotenda dhambi anaona kitu cha kawaida, hana hofu ya Mungu. Unajua kuna mtu mwingine ni kijana, lakini ukimwona ni kama amezeeka. Kwa nini? Unakuta ni kijana mdogo, ni binti mdogo kabisa, lakini unakuta amepanga foreign ya vijana. Kuna kijana anakwambia huyu ananinunulia viatu, huyu ni wa kulipa kodi. Yaani nyumbani, shule unatakiwa usome, lakini kwa sababu umepata neema ya kukaa nje ya shule, tayari umeshapata mtu wa kununua chipsi tayari. Kijana, nisikie, lisikie neno la Bwana litakutia nguvu. Neno la Bwana ni mwanga, neno la Bwana ni nuru, pia lina nguvu. Ukilitii litakuletea matunda mazuri. Kwa hiyo ninakushauri kijana unayenisikiliza, sikia neno la Bwana liweze kukuokoa na mitego ya adui. Sikia neno la Bwana liweze kukuponya nafsi yako, usiangamie na wale waendao shimoni. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limesema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usiwakubali. Wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Ni neno dogo lakini lina nguvu. Wenye dhambi ni wale wanaoshawishi. Uko na mabinti wamezoea kwenda club, wanakwambia wewe utakaa hivyo mshamba na urokole lokole wako, twende tukatembee bwana. Wewe waambie kwetu hatufanyi hayo. Sisi tumeokoka, muda huu ni wa kusoma, ninasoma. Muda huu wa kupumzika, napumzika. Mwambie ukweli. Vijana wengi wameharibika kwa sababu ya makundi.
Vijana wengi wameharibika kwa sababu ya rafiki. Sio kwamba anataka kuwa hivyo. Anapotoka nyumbani anakuwa ni mtoto mzuri, lakini akishafika maeneo ambayo wazazi hawapo, lisikie neno la Bwana kijana. Ndio maana Paulo anasema naliwaandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu. Mtumikie Mungu wakati bado upo kijana. Upo kanisani, upo shuleni, uko wapi kijana, popote ulipo. Siongelee wanaosoma tu, kwa sababu hata walioko nyumbani kuna vijana ambao hawasomi, wanakutana nayo makundi, wanaharibiwa. Kwa hiyo kijana unakuta alikuwa vizuri tu, lakini ile roho inaambukiza. Mama unayekuwa na kijana, kaa naye, usimwogope, mpe neno. Neno ni mbegu. Neno ni mbegu ya Kristo. Kwa hiyo linapopita neno la Mungu li hai. Neno la Mungu tunaambiwa ni moto. Neno la Mungu lina nguvu. Wewe unapolituma unaona kama unalikosea, lakini unapompa kijana anakusikia. Usije ukafikia ataliacha. Huwa linauishwa. Neno la Mungu ni mwanga. Neno la Mungu ni nuru. Kwa hiyo unapokuwa unajaribu kumwambia, wewe uliye ndani ya Kristo, unapolitoa neno lina nguvu, lina power. Anapotembea ile hofu ya Mungu inamshika. Kwa anapokuwa anakutana na vijana wenzie, kuna jinsi hata kama alikuwa amevaa nani, anataka kuiga wenzie anavaa mlegezo, lile neno linamkumbusha. Yaani mama, usimuonee aibu kijana. Kijana ana kawaida ya kukujaribu. Kijana ana kawaida ya kujaribu aone, hivi hapa nikifanya hivi itakuwaje? Mama mwenzangu mwenye watoto kama mimi, jifunze kukaa naye mtoto. Usiogope kwamba eti mbona amekuwa mkubwa. Hakuna mtoto anayezidi mama, hakuna mtoto anayezidi baba. Biblia inasema hivi, mtoto mwenye akili ni thawabu kwa baba, lakini mtoto ambaye ni mpumbavu ni mzigo kwa mama. Kwa hiyo mama, usipomuonya mtoto, mtoto wa kike amevunja ungo, unamwacha tu. Atatembea, hajui kama nikilala na mwanaume nitapata mimba, hajui. Kakutana na magrupu mabaya, tayari wameshamfundisha kwamba wewe usiogope, tukitoka shule hapa tunapata chips. Watoto wengi wanaharibiwa kwa sababu ya chips, mayai tu. Wamama wenzangu, tuwakaangia watoto chips. Wamama wenye watoto wa kike, tuwape watoto hata 200. Acha mtoto atembee huko, akiona chips anaona kama kitu kipya. Kwa hiyo anajikuta kule anaingia dhambi kwa sababu ya kitu kidogo sana. Anaharibu maisha yake ya shule, anaharibu maono yake ya kesho, kwa sababu anapopata mimba tayari anakaa nyumbani. Na ubaya wa dhambi inapoingia ni mauti. Ile mauti inatembea nyumbani. Mtoto anapokuwa na mimba nyumbani, tayari mtaa mzima unafedheheka, unaaibishwa, afu vile vile jina la Kristo uliyembeba linaharibiwa tena. Yule mama wa mlokole, yule mtoto wa mlokole, alikalia tu kwenda kanisani, watoto wake tayari wamepata mimba. Unaona, unaliharibu jina la Kristo. Kwa hiyo muonye mtoto, mkanye, ili kijana aingie kwenye kusudi la kumpenda Mungu. Atakapompenda Mungu, Biblia inasema watoto wako wakifundishwa na Bwana hawataiacha hiyo njia hata watakapokuwa wazee. Kwa hiyo unaweza ukaona kama hawa watoto na waonya wanisikie, mpendwa, wanasikia. Kwa sababu roho huwa inasikia roho yenzie. Inapokemea ile roho nyingine inasikia. Kwa hiyo unapoonya, usionye kwa akili zako, muonye na vile vile muombe. Fundishe kijana. Kijana anapaswa awe nguvu kazi. Wamama wa sasa hivi vijana tunawalea mayai sana. Unakuta kijana yuko free tu, ametoka shule, yuko likizo. Mama anaona kama mwanae alikuwa shule ameteseka, anakula maharage, kwa hiyo nyumbani anamwacha kama bosi. Ndio muda anaopata kwenda kudanganyana na vibinti, ndio muda anapata kwenda kudanganya huko, kunywa, kuanza kuvuta mabangi, kwa sababu ule muda ambao unasema ngoja apumzike, na yeye anapata muda. Mpe kazi. Huyo ni mtoto, ni nguvu kazi huyo. Kwa hiyo mimi ninatamani sana faida ya kumpenda Mungu wakati bado ni kijana. Unakuwa ni nguvu kazi kanisani. Wewe ni kijana. Wenye dhambi wanapokushawishi waambie hapana, kwetu sisi tumeokoka. Ikatae dhambi, ikatae zinaa, kataa matendo mabaya. Acha kabisa. Umetoka nyumbani, wewe unaabudu kanisa fulani, ukifika kule unafuata, tayari unaharibu imani yako. Wenye dhambi wakikushawishi wewe usiwakubali. Hilo ndio neno la usiku wa leo. Nasema na tuvizie ili kumwaga damu, tumwetee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai hata kuzimu. Ana maana gani hapo hii mithali? Ana maana kwamba yale matendo ya kwamba anakushawishi mpaka unaingia ile dhambi, mpaka unajikuta, anasema hivi, dhambi huwa inaanza kidogo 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 kidogo, baadaye hukomaa, na ikishakomaa inazaa mauti. Mauti atakaozaa mtoto wako wakati hukumkanya ni vile Biblia inasema atapata mimba na haina baba. Mama unaanza kulea mtoto asiye na mzazi. Haya, anaweza akapata hata ukimwi, mtoto bado mdogo. Na watoto wa sasa hivi wanavunja ungo bado wadogo sana, kuta miaka 13, 12, mtoto ameshakuwa mkubwa. Kaa naye, mwambie, mfundishe, mwanangu, hao vijana ni hatari. Mwambie, usimwogope, kwa sababu wanafundishwa mashule. Na wewe kama mama, kuna neno la mwisho lenye mamlaka. Unapolitamka neno unasindikiza na neno la Mungu. Neno la Kristo lina nguvu. Unapomfundisha mtoto usiache kutamka neno hata moja la Kristo. Lile neno huwa linauisha yale maneno yote uliyomwambia. Kwa hiyo anakuwa anatembea, lakini anajua mama hiki hapendi, hiki hapendi. Lakini kwa kuwa wewe umejaribu kumsemesha, kuna jinsi Mungu anaenda kumtetea hata anapokuwa shuleni. Usipomwonya mtoto, muulize mtumishi anaitwa Eli. Eli hakuonya watoto wake. Alionya mtoto ambaye amepewa na Hana kwa ajili ya madhabahu. Ona mtoto ambaye alionywa alikuja kuwa nabii. Yaani una watoto, na ndivyo tulivyo wazazi. Mtoto wa mwenzio ndio utamtuma kazi. Mtoto wa mwenzio ndio utamfundisha. Unaona kama mnamnyanyasa, sio wa kwako. Wa kwako yuko hapo anakaa anaangalia TV, anaangalia season zote, anaangalia, anajua maigizo yote mwanzo mpaka mwisho. Lakini mtoto wa mwenzio ndio una hapana, kaa uoshe vyombo, fanya. Kumbe ndio unamkomaza. Huyu anakuwa ni tunda bora kesho. Niliwahi kufundisha siku moja habari za hawa vijana, lakini ilikuwa haikuwa somo. Kwamba Ibrahim hakuogopa kumchinja mtoto wake. Aliamua kumchinja, lakini baada ya kutaka kumchinja Mungu akampa utukufu. Kwa hiyo mama, nikakushauri, mchinje. Unapompa yale maneno ni kama makali, lakini kesho unamuokoa. Anatoka amepata division 1, ni furaha nyumbani. Anatoka amefika chuo kikuu, ni furaha nyumbani. Amekuwa daktari, ni furaha nyumbani. Amekuwa mtumishi mzuri, ni furaha nyumbani. Inaleta utukufu. Lakini mtoto amekuwa, unamuona kabisa ana makundi ambayo hayafai. Mama unanyamaza. Nikisema mtoto atasemaje? Mtoto anangoja sauti ya mama. Mtoto anasubiri sauti ya baba. Lakini baba ashindi nyumbani. Tunaoshinda nao nyumbani wale tulio wengi ni kina mama. Kwa tuwaonye watoto. Torati anasema hivi, tuketipo na watoto masebreni, tusiache kuwafundisha ile imani tulio nayo. Tuambie, tuwafundishe wajue kumpenda Mungu. Wajue kumpenda Mungu kwa akili zao zote, kwa nguvu zao zote. Kwa nguvu ni vile muda umefika, wamerudi majumbani, wajifunze kwenda kumwimbia Mungu, wajifunze kwenda kufagia kanisa. Kuna usafi siku ya vijana, wajifunze kumwimbia Mungu. Lakini unakuta mtoto anarudi likizo, anazurura tu, na hakuna anayetamka. Nani atakayeongea na nani ambaye atasikiliza? Hayupo. Kwa hiyo nia yangu ni moja tu, nimekuletea neno la Kristo ili mtoto wako umponye na shimo la kuzimu. Kwa sababu unapoogopa leo kumchinja, kesho utapokea kitu ambacho hata wewe utaanza kufedheheka. Kwa sababu mtoto anapoharibiwa, unapoona mtoto mara anajinyea, Watoto wametoka chuo, huna muda wa story na mtoto, anarudi nyumbani, kumbe mtoto alishakuwa anrawitiwa. Mtoto ana michezo hiyo mtaani, wote wanamjua mtoto wako kwamba anapenda kugeuza wenzie nyuma, wewe unafurahi tu. Wewe mtoto wangu unakaa unacheka naye tu. Wewe unakuta mtoto muda wote yani mtoto ananyamba nyamba, anakuwa na matabia ya ajabu, wewe hata hujali. Mfuatilie mtoto, haijalishi una kazi kiasi gani. Yule mtoto ni mbegu amekupa Mungu. Ile ni mbegu ambayo kesho itakupa utukufu. Angalia ambaye mtu alilea mtoto wake katika maadili ya Mungu. Angalia mtoto akaenda anatembea katika kusudi la Mungu. Mwishoni wao wanaleta baraka. Mwishoni wao unakuta wamekuwa madaktari, wamekuwa watoto wazuri. Mama anafurahi na Mungu wa mbinguni anafurahi. Lakini wewe unamlea mtoto, unamlea katika maadili ambayo unaona bora mradi iwe kijana.
Kuna sehemu ya mama anasimama na kuna sehemu natakiwa wewe mwenyewe kama mtoto ujue hii sasa nimekuwa mkubwa, nibadilike. Toka kwenye kushawishiwa na wenzio, kwa sababu Mungu haangalii ulishawishiwa. Anapokupiga anakupiga. Biblia inasema hivi, yaani wewe uliyetenda dhambi na aliyekushawishi wote mnakuwa kundi hili moja. Yaani uwezi ukaona umeme ukaona kabisa hapo haya umechubuka, alafu ukasema kwamba ngoja nijaribu, mwenzangu ameniambia nijaribu kushika. Utakaposhika utakupiga tu shoti, hautasema kwamba niliambiwa na furahi. Jitunze kijana, subiri wakati ukifika utatembea katika kusudi la Mungu, na Mungu atakupa mwenzi wako, na Mungu atakupa kile kitu ambacho Mungu amekukusudia kukupa. Acha kujichafua, acha zinaa. Bado mdogo, huku ni mwanafunzi, huku unataka vitu viwili vyote vitembee pamoja. Neno la Mungu linasema ukitumikia mabwana wawili, mmoja utampenda na mwingine utamwacha. Kwa hiyo shika bwana mmoja ambaye ni elimu, usimwache elimu akaenda zake. Nimekataa magrupu. Acha kujiunga na vikundi ambavyo havimpi Mungu utukufu. Usiketi barazani na watu wenye mzaha, watu wasiompenda Mungu. Wewe unampenda Mungu, na Mungu ukimpenda bado kijana atakutumia. Samueli alimpenda Mungu. Nabii Samueli alikaa hekaluni, lakini watoto wa Eli walikuwa watukutu, hawajali. Wao vijana wanachukua tu wanawake, wanafanyeje? Mwisho wa siku Mungu aliwalalua ufalme wao, akaja kumpa mtoto ambaye hata undugu haupo kwa Eli. Mungu akasema nitahukumu uzao wako kwa sababu haukuwaonya. Neno la Mungu linasema Samueli, haukuwaonya watoto wako wakati wanacheza na madhabahu. Kwa nini Mungu aliamua kutoa adhabu? Alitaka na sisi leo tujifunze, tuweze kuwaonya watoto wetu wanapoenda njia ambayo haimpasi Mungu. Kwa hiyo tunaona Eli anapokea adhabu ya watoto. Kwa nini? Ufalme ukalaluliwa ukaenda kwa mtoto anayeitwa Samueli. Samueli hakuwa uzao wa mtu anayeitwa Eli. Alikuwa ni mtoto ambaye alitolewa kama sadaka, alikuwa kama dhabihu. Hana alipozaa mtoto, alizaa muda umeenda, alimuomba Mungu, kwa aliweka nadhiri, mtoto huyu nikimpata nitamtoa awe dhabihu kanisani. Kwa alipomtoa yule mtoto alikuwa mtii, akawa anamheshimu Eli kama baba yake, na Eli alimpenda mno. Neno la Mungu linasema Eli alimpenda Samueli kwa sababu alikuwa mtii, lakini akasahau kwamba wapo wa kwake. Sasa ndio ninakuonya mama, unapokaa na watoto unakuta una watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, sijui watoto wa nani. Unaona kama hawa watoto wako hawataki kufanya kazi, watoto hawawezi wakafagia uwanja, watoto unawabeba kama yai. Kesho mpendwa, hautapokea ile neema ambayo tunaona baba yetu Ibrahim alipokubali kuchinja, neema ikatokea. Akamwambia tazama, yupo kondoo. Na wewe unapomchapa leo, kesho Mungu atakuonyesha kondoo. Kondoo ni kule kupata kazi, kondoo ni kule mtoto anakuja ana heshima, analeta mme nyumbani. Hata zaa watoto wa nyumbani ambao hawaeleweki, hawana baba. Kondoo ni yule ambaye mtoto anakuja amemaliza form 4, ana division 1. Hiyo ndio kondoo, alitii maneno ya mzazi. Lakini mama unanyamaza, mtoto anaharibika. Lakini Mungu alikupa mtoto kama zawadi. Alikuamini mama kwamba utamtunza katika haki zote. Leo niko kijana, leo niko na kijana. Kijana, mpende Mungu angali kijana. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Mpende Mungu kwa nguvu zako zote. Mpende Mungu kwa akili zako zote. Mungu awe wa kwanza, masomo yawe ya pili. Mungu akiwa wa kwanza atakupa Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu sifa yake anakushauri. Unapoenda kuwaendea wale wanaokushawishi twende saizi, twende klabu, Roho Mtakatifu atakwambia hainipi Mungu utukufu. Atazuia hadi miguu yako. Kuna wakati Mungu akikataa kitu hata miguu unakuta ni mizito. Hataki miguu yako iende upotevuni. Anasema nitaizuia miguu yako isikimbilie maovu. Maana hawa watenda dhambi, neno la Mungu linasema miguu yao imezoea kwenda kwenye maovu. Kuna neno hapa anasema mwanangu usiende njiani, mstari wa 15, mwanangu usiende njiani pamoja nao Uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Naona miguu ya mtu ambaye amezoea kufanya uzinzi, haogopi. Yeye akiambia habari ya saizi haangalie ni mwanafunzi, haangalie bado ni kijana, kwamba bado anatakiwa atulie aje apate mtu sahihi. Muda huo anawazia kile kilicho mbele yake, kwamba kashamdanganya boda, nitakuwa nakupeleka shule kila siku. Hapo tayari boda anapata binti. Kwa ile 1000 moja inamletea madhara makubwa sana. Ubaya wa dhambi, mpendwa, dhambi ni mbaya kwa sababu unapoitenda ni kama inakubembeleza. Unaposema ngoja nijaribu kufanya hivi, unabembelezwa, inabembeleza. Lakini shetani akisha kumaliza kukusababishia ile dhambi, anakaa pembeni. Unabaki unalia, mimba haina baba, umeshaiga matabia ya kuvuta bangi, umekuwa mtoto ambaye unategemewa nyumbani, nyumbani wameshaondoa thamani yako. Nipo na wewe kijana, lisikie neno la Bwana likakuondolee hiyo zinaa ambayo adui ameipanda kupitia marafiki. Inawezekana. Inawezekanaje? Okoka, fate Yesu Kristo, naye atakufanya kuwa chombo cha kupulia. Na akisha kufanya kuwa chombo cha kupulia, anasema nitakupa meno makali. Yale meno akikupa yataweza kukemea dhambi, yataweza kutiisha mwili. Kwa hiyo nitaenda nikusomea habari za Wagalatia zinazoendana na wewe kijana, yale matabia. Wagalatia 5 mstari wa, tutaanza hapa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Kijana, hapa nitatafsiri moja baada ya lingine. Kijana ambaye ninakupa neno la usiku wa leo, unasikia habari za Kristo, anasema hivi, matendo ya mwili ndio haya. Kwa hiyo ukimwacha Kristo, shetani atakuja na matendo yake ya mwili. Tendo la kwanza anasema hivi, tendo la kwanza anasema ni uasherati. Uasherati, kijana, acha uasherati. Acha kudanganya wazazi. Unakuwa na njia nyingi za hivi. Leo utamdanganya mama, lakini kesho madhara utakayopokea ni makubwa. Uko form 4, ghafla wenzako kwenye mtihani wewe unagundulika una mimba. Tayari ni madhara, una ukimwi, una yale magonjwa ya zinaa. Tayari kuna vitu ambavyo utavipoteza kama binti. Wenzako wako darasani, wewe umekaa nyumbani una mimba. Unafikiri utajisikiaje? Acha uasherati. Ikimbie zinaa. Kijana unayenisikiliza leo, ni injili ngumu, lakini itakusaidia ukiisikiliza kwa makini. Anasema matendo ya mwili ambayo pamoja na uchafu. Kijana, acha uchafu. Kijana, acha uchafu. Uchafu unaoongelewa hapa, kuna uchafu wa mwili na kuna uchafu wa rohoni. Petro anapenda kusema hivi kwamba Yesu anapokuokoa anakufananisha na ile theluji. Yaani anasema njoo kwangu. Njoo kwangu. Kuna neno moja anasema hivi, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Sasa anaongelea uchafu pale unapoamua kudondoka sasa, ukaenda kujichanganya na dhambi, ukaenda kujichanganya na zinaa, ukaenda kujichanganya na urawiti, ukaenda kujichanganya na masturbation. Mpendwa, neno la Mungu li hai. Neno la Mungu linasema hivi kwamba utakapojichanganya, kuna jinsi ambavyo Mungu alikusafisha akakufanya kama kioo, unang'aa, halafu ghafla unafananishwa na Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 22 kwamba amekusafisha na kufananisha kama Mungu aliye juu anasema jicho langu linakutizama, linatizama walio wazuri na walio wabaya. Kwa ndio maana unamwona Zaburi anaitwa Daudi anasema kwamba nimficheje Bwana, hata nikimbie uvunguni ananiona, hata nikimbilie kwenye mashimo ananiona. Ni wapi nitakakofichama Bwana asinione?
Bwana anakuona. Yona alifichama kwenye ile merikebu akajua hawatamuona, anakimbia kwenda Tarshishi, lakini Bwana alimuona. Mtumikie Bwana ukiwa bado kijana, acha visingizio. Una miaka 50, 60 ndio unataka ukamwimbie Mungu. Umeshapoteza thamani ya ujana wako, bado una ile age 25, 30, 28, 22. Hapo imba kama hutaimba tena. Kijana, omba kama hutaomba tena. Acha dhambi. Dhambi zinakuondolea kutembea katika kusudi la Mungu. Dhambi inakuwekea mipaka, kwa sababu unakuwa hauna ujasiri tena. Niliwahi kufundisha habari ya dhambi, nikatoa mfano wa Eva na Adam. Unapokuwa umeitenda dhambi, Mungu anakuondoa kwenye kile kiti alichokuweka. Ndipo nikasema kwamba angalia Eva na Adam, walipita, wamepewa ile bustani ya Eden kwamba wailime na waitunze. Wao wakaona ni kitu cha kawaida. Ni sawa na we kijana, baba anauza mazao, baba anahangaika, we ukasome. Halafu unapoteza ile thamani, halafu unarudi nyumbani. Wazazi wanapouza wanahangaika, wanajua wewe ukienda kule utakuja usaidie wadogo zako. Wewe unaona kitu cha kawaida tu. Mungu anakasirika. Na Mungu huondoa ile neema. Unakuta kibali ulichokuwa nacho kwa wazazi, wanahangaika kuuza ili wakusaidie, huwa inakufa. Nini unayekuja kuharibikiwa ni wewe. Mzazi anakuambia umepoteza chance yako, sasa niache nilee wenzio. Umeshapoteza. Kwa hiyo ninapenda kukuambia dhambi ni mbaya, inatuondolea ujasiri mbele za Mungu. Eva na Adamu walikuwa ni majasiri. Walikuwa wanakaa wako uchi hata wajioni kama wako uchi. Kwa nini? Utukufu uliwafunika. Mbingu ilikuwa wazi mbele yao. Yale makerubi na maserafi walikuwa muda wote wako nao. Lakini walipotenda dhambi tu, nini kilitokea? Wakakimbia wenyewe, wala Mungu hakuwakimbiza. Ndivyo ulivyokuwa kijana, unapochafuka Mungu anakuona ni mtu mwingine. Alikuamini akakuweka nafasi hii, wewe utafaa. Nafasi ya uombaji kwa vijana wenzio utafaa. Lakini unajichanganya kwa kuwa wewe ni mtu ambaye unaimbisha. Sasa vijana wote pale wanatamani nao wawe masolo. Kwa hiyo yule anayeimbisha unakuta kuna yule labda mwalimu, kuna yule kijana, unakuta ni mtu ambaye unakuta mabinti sasa ili waonekane wao na wenyewe wana solo. Kwa hiyo unakuta wanaanguka kwenye dhambi ya zinaa. Ndio maana Daudi anasema ikimbie zinaa. Unapoitenda dhambi ni nzuri, lakini baada ya kutenda ile dhambi ina madhara makubwa mno. Ina madhara makubwa mno. Kwa nini? Ndio maana nimekuambia hivi, unapoteza ujasiri. Kwani neno la Mungu linasema moyo wako usipokuhukumu una ujasiri wa kukisogelea kiti cha Bwana. Moyo ukinihukumu sitasimama hapo kuisema hii, kwa sababu nitaona inagonga na mimi natenda. Kwa muda wote unatakiwa wewe unachokifundisha ukiishi, usipokiishi huwezi ukakieleza. Kwa hiyo ninakusihi kijana, binti, uliye mdada, acha dhambi, acha uzinzi, ikimbie zinaa, maana ina madhara mengi kwa kijana. Inakuondolea kibali ambacho Mungu alikupa. Eva na Adamu waliondolewa kibali. Unataka kujua waliondolewaje? Walitoka kwenye kile kiti ambacho Mungu aliwaweka, wakaitawala bustani yote, wakatawala wanyama waliopo, wale wanyama hawakuwagusa kwa sababu walikuwa wamevikwa utisho, walikuwa ni watu ambao wamebeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo hata simba anapita anaona miale ya moto tu, hawezi kumzuru. Lakini ona alipotenda dhambi tu, wakakimbia wakajificha. Walijificha kwa nini? Ndivyo ilivyo leo kijana, unapotenda dhambi huwezi ukasimama mbele ya madhabahu kwa ujasiri. Lazima utaanza kuogopa, sijui mchungaji ameniona, sijui. Lakini mchungaji hakuoni, ni wewe mwenyewe uliookoka. Wokovu ni wewe binafsi na Mungu. Ndio maana Mungu anakuchagua wewe peke yako, hachagui watu 10. Hata siku ya mwisho anasema mmoja atatwaliwa, mmoja atabaki. Neno la Mungu linasema kijana, wenye dhambi wakikushawishi usiwakubali, wewe wakatae. Usiruhusu mguu wako ukakimbilia kwenye maovu, maana kuna madhara. Umeiga shule mtindo wa kulawitiana, kesho na kesho kutwa unakaa na wenzio, huna ujasiri tena. Kwa nini? Muda wowote saa zingine unakuta vijana wanajinyea, wameshaharibika, wana madonda. Wazazi, kijana ameshakuwa mkubwa, hawezi kumkagua. Mpendwa, Mama, mtoto hajakuwa kwako, unaona mtoto haeleweki, muonye na mkague tu, usiogope. Kague, kwa sababu mwisho wa siku ungemtibu mapema, lakini umemwacha muda mrefu. Hayo ni madhara ya kijana ambaye umeamua kumfuata anayeshawishi. Kuna kijana ambaye yeye mwenyewe ndo anayo matabia, na kuna kijana ambaye anaiga. Ametoka nyumbani, alikuwa anavaa vizuri, anakutana na wenzie wana zile nguo ambazo wameamua kununua minadani, naye anasema mimi ndio nionekane mshamba. Anapoteza jina la Yesu, ile thamani ya wokovu anaweka pembeni, anaamua kutembea na ile njia ambayo haimpasi Mungu. Kwa neno la Mungu linasema uliyeokoka ni mwana wa Mungu, na kama ni mwana wa Mungu, Mungu anakuwekea kinara. Anapokuwekea kinara, kile kinara kinakutambulisha. Binti uliyookoka, unapotembea hata shuleni, ukitunza wokovu wako, watu wote watakuwa sababu ya baraka, watakufuata tu, watasema hey, kuna mama mlokole mmoja, kuna binti mlokole mle ndani, ngoja tumpelekee huyu mtu ameanguka mapepo. Kwa nini? Wamekuona njia zako. Wewe ni barua kijana, wewe ni barua inayosomeka. Unapokuwa na mwenendo mzuri hata mtaani, wamama wanakutuma, wanasema mama, mtoto huyu ana hekima. Yale maneno yanakutengenezea wewe kuwa na kibali mbele za Mungu. He. Mithali anasema ndivyo utakavyojipatia kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kumbe unapokuwa unatenda dhambi, kuna ile neema inaondolewa. Unaondolewa kwenye nafasi yako. Baada ya kuitwa kijana, wanaanza kukuita mama, wakati umri wa kuwa mama bado. Kwa nini? Umeyatafuta kabla ya wakati, umeikimbilia dhambi, nayo ikakufundisha. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti sio kufa, mauti ni hatua zako hazisogei. Ulikuwa unatakiwa umalize na wenzio, wewe unabaki pale ulee kwanza mtoto. Hiyo ndio mauti. Ulikuwa unatakiwa sasa upate neema, pengine kuna mtu alikuwa anakusomesha, neema inakatika. Muda ule unatakiwa urudishwe tena. Kwa sasa hivi wanasemaga anarudi, mama anakwambia hana hela, na yule aliyekuwa anakusomesha anambia mimi siwezi. Ulipenda vyote, ulipenda mapenzi na shule. Kwa hiyo ninakupa ushauri, mtafute Roho Mtakatifu kijana. Unapoenda shule, Yesu Kristo amesema atatupa Roho wake wa kweli, naye atatufundisha kweli yote, atatushauri, atatufundisha, atatuonya na kutukemea. Sasa akikukemea, usikaidi moyo wako, tubu, endelea na safari. Mungu atakutumia kwa lungu lake shule. Akigundua wewe unatembea katika mapenzi ya Mungu. Unajua Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu hapendi dhambi. Hapendi dhambi. Kijana, mtumikie Mungu angali bado uko na ule uhai wa ujana. Acha kuja kumtumikia Mungu wakati umechoka. Unakuja unamtumikia Mungu umeshakongoloka, umeona sasa hii nimevuta bangi, nimefika mwisho, ndio sasa acha nikaokoke tu. Nikaokoke. Mpendwa, Mungu hataki hivyo. Mungu anataka umtumikie ungali kijana. Nimesema faida za kumpenda Mungu ungali kijana. Nina vitu vingi nimeviandika, lakini sitaweza kuvisoma leo, muda umenitupa mkono. Nitamalizia hii sifa nyingine anayesema hapa, anaposema uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi. Taeleza hivyo vitu vitatu: uchawi, uadui, ugomvi. Kijana unakuta bado ni mdogo, lakini ana ule uchawi alioachiwa na bibi yake. Akifika shule anakuwa tishio kwa walimu, tishio kwa wenzie, hakuna anayemgusa. Pendwa, mpe Yesu maisha yako. Achana na uchawi, utazeeka kabla ya wakati wako. Mpe Yesu maisha yako, atakuondolea hiyo mizigo ambayo alikulisisha bibi, ambayo alikulisisha shangazi, alikulisisha kwa sababu ulikuwa kwenye himaya yake. Lakini unapookoka, Yesu Kristo anasema ninakuhamisha kwenye ile nguvu za giza, anakupeleka kwenye nuru ya ajabu, anakumilikisha ile falme ya kitakatifu. Anasema unakuwa kuhani wa milele. Ule ukuhani wa Kristo nao unatembea nao, unamiliki ule ufalme. Toka huko kwenye zama za kusema sasa nikiacha kaka uchawi itakuwaje? Unakuta kuna mabinti wengi wanapenda kuwa hivyo, tena anafurahi maana wenzao wanamuogopa. Itakusaidia nini? Sulemani anasema ni kujilisha upepo tu. Acha uchawi kijana, acha uchawi.
Umepewa kailizi, unajifunga, unaingia darasani, mwalimu anafundisha kwa mateso, anakutizama wewe tu, kwa sababu ile nguvu inavutana. Wewe ndio unafurahi sasa, lazima niogope. Unakuwa na kiburi kwa sababu umebeba ufalme mwingine. Acha uchawi, okoka. Mpende Yesu ungali kijana. Mpende Yesu wakati bado una nguvu. Naliwaandikia vijana kwa sababu wanazo nguvu, kwa sababu wana uwezo. Kijana akimshika Kristo akiwa bado mdogo, aise kanisa linaenda. Kwa hiyo ninatamani sana mshike Mungu, acha uchawi, acha ugomvi. Kuna vijana wakienda mashuleni, wao ugomvi ndio sehemu yao, yaani ndio sehemu. Utafikiri wametoka shule nyumbani wamefundishwa, wanaiga tu huko wanapofika mashuleni. Acha ugomvi, hautakusaidia chochote, utakuondolea vazi la utukufu. Mungu amekuamini, umetoka nyumbani una imani nzuri, unafika shule unatangaza wewe ni mbabe. Acha ugomvi. Acha ugomvi. Acha kuwa sababu ya watu kugombana. Kwa sababu mnapokuwa wagomvi, nini kinatokea? Unakuwa ni mtu ambaye unajiona kama uko vizuri, lakini hapana, ulimwengu wa roho umeshachafuka. Neno la Mungu linasema huwezi ukatembea na kinara wakati uko na dhambi. Bwana huwa anaondoa utukufu wake, anakuacha uende zako. Ukishatenda dhambi, Roho Mtakatifu hayupo na wewe. Otherwise uwe na neema ya toba. Kwa hiyo acha ugomvi kijana. Neno la Mungu linasema mtumikie Mungu ukiwa bado kijana. Mtumikie Mungu angali bado kijana. Kwa hiyo acha kujiinua, kujiona wewe ni bora. Shule unajua hapa nina kailizi kanapumua, nani atakayeongea? Yaani kuna vijana ni matishio shuleni. Unakuta wanavizia wenzao kwa sababu wao wameshavuka kidogo darasa, labda wako form 2, form 3. Vile form 1 vinapofika, unakuta watoto wanaogopa na kwenda shule. Nini? Wanatuvizia pale, wanatunyang'anya hela zetu tulizopewa shule. Kwa nini uwe sababu ya kuwa nani watoto wenzio wanakuogopa? Acha mchezo, ni mbaya mbele za Mungu. Acha kuvizia wenzio, unawapiga. Ukishaona kwamba hapa huyu kijana labda ameninyima hela, mnaenda mnamvizia njiani, mnampola kila kitu. Mpaka watoto wengine sasa wanaogopa na kwenda mashule kwa sababu ya vijana waliojizungushia makundi yao, wanavuta bangi, wanafanya mambo yao yote maovu yaliyochukizwa mbele za Bwana. Ninakushauri kijana, tumikie Mungu bado kijana. Tumikie Mungu, pende Mungu ungali kijana. Jifunze kumpenda Mungu. Mungu ukimpenda atakupenda. Kwa sababu ukishampenda Mungu, anasema atakupa vitu, atakupa hazina ya gizani. Nenda kasome Isaya 45. Anasema nitakupa hazina yangu ya gizani, ya mahali pasiri palipofichwa. Ile hazina ambayo wengine hawaioni, Mungu atakupa. Atakupa neema ya kuona, maana ni jicho lake pale shuleni. Atakupa neema ya kuwashinda wachawi pale shuleni. Kwa nini unamtumikia Mungu? Unakuwa baraka kwa wanafunzi wenzako. Mwalimu anapoangalia nichague kiongozi gani, anakuona wewe mwenye roho wa Mungu ndani yake. Kwa anafurahi. Hiyo ndio sifa ya ukimtumikia Mungu. Ndio maana nimekutolea mfano wa Eva na Adam. Eva walipokabidhiwa ile bustani, wao waliona kitu cha kawaida, wakazalaulia, wakaona kitu cha kawaida. Nini kikatokea? Waliondolewa ile heshima. Vazi la utukufu likavuliwa. Wakafichama kwenye miti huko. Mpaka Mungu anaenda kuwatafuta kwenye sehemu aliyowaweka, anawakuta hawapo. Kwa hiyo kijana, unapomtumikia Mungu, Mungu anakuweka kwenye nafasi yako, anakufanya kuwa rungu la shule. Anakupa ule upanga ambao watu walikuwa walali, wachawi wanakuja wanatesa wenzao, wewe unakuwa ni rungu. Unafanyika kwa Danieli. Tendo mabaya yanaondoa. Unavikwa vazi la fedhea na aibu. Kwa nini? Unapokuwa unajulikana wewe unarawiti wenzio, shule lazima itakutambua tu. Unapokuwa unajulikana wewe ni kijana unayevuta maugoro yako, shule itakutambua tu. Kwa sababu huwezi ukavuta bangi afu shule wasikutambue. Wanaitwaga vijana watukutu. Hebu toka kwenye jina hilo la utukutu.
Mpe Yesu maisha yako, naye atakukarabati, atakufanya kuwa lungu lake. Yeremia 51 mstari wa 20, neno la Mungu linasema nimekufanya kuwa rungu langu. Wewe ni silaha zangu za vita. Kwa wewe nitapiga mataifa, nitapiga kabila za watu. Kwa hiyo kijana, unapomtumikia ungali kijana, unakuta neema ile inafunuliwa kwako. Huna chochote, lakini unakuta unapata upendeleo ambao haukustahili. Neema ni kupata upendeleo. Unastahilishwa mahali ambapo hukustahili. Yaani hata wewe mwenyewe ukijitizama unasema hivi inawezekana kweli? Lakini ndio Mungu amekupa kwa sababu ulijiheshimu, ukatulia, ukasoma kwa wakati, ukamaliza chuo, ukafika form 4, umemaliza nani shule yako vizuri, unarudi nyumbani. Hautakaa mwezi umeshapata kazi. Hujakaa saa utapata mme. Na mme utakampata na heshima zake, kwa sababu ulijitunza, na Mungu lazima alitukuze jina lake kupitia kijana uliyeokoka. Kwa hiyo leo sitakuwa na maneno mengi. Nimeeleza hizi habari za kuna wivu, hasira, fitina, faraka. Kuna vijana kazi yao ni kufarakanisha. Uzushi, unatunga huyu amenifanyia hiki, anaanza kupigwa shule. Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana nayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kijana, umesikia? Hautaurithi ufalme wa Mungu kwa sababu ya haya niliyokuambia muda huu. Acha ulevi, acha fitina, acha uchawi, acha ugomvi. Acha matendo ya mwili yasikupelekeshe. Muite Roho Mtakatifu, atatiisha mwili wako. Muite Roho Mtakatifu, atakufundisha. Acha nikupe neno la mwisho, halafu nitafunga kipindi. Kipata muda nitakuandalia sifa za vijana, maana nimeandika faida za kumpenda Mungu ngali kijana. Kuna sifa na madhara. Zaburi 32 mstari wa 8. Tusome hilo alafu tufunge. Neno la Mungu linasema 32 Zaburi mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutizama. Huyo ni Roho Mtakatifu anakuambia kijana, ambaye utakuwa umeamua kumpa Yesu maisha yako. Anasema hivi, nitakufundisha. Yeye atakufundisha, atakuwekea ukuta. Hauwezi ukaongozana na vijana wavuta bangi wakati ndani yako kuna nuru ya Kristo. Lazima akutenge na watu wabaya. Unapookoka, Mungu ana kawaida ya kukuondoa kwenye yale makundi ambayo adui alikuwa anataka nao kadumbukie shimoni. Anaweka ukuta wa moto. Kwa hiyo nini kinatokea? Unasimama katika kusudi la Mungu. Anapokutafuta katika ulimwengu wa roho, anakukuta huko kwenye nafasi yako. Anakukuta huko kwenye nafasi yako. Lakini unapodondoka na kugaagaa kwenye mchanga tena, Yesu anapokutafuta hakuoni kwenye nafasi. Anaanza kuita fulani fulani, haupo. Ndipo unasema nimefichama. Kwa nini umefichama? Nililawiti mtu fulani, na wakati ulikuwa umeshaokoka. Acha hayo matendo, hayampi Mungu utukufu. Anasema nitakufundisha. Huyo ni Roho Mtakatifu, na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo vijana watakao kushawishi, watakapotumia maneno yao. Unajua vijana wenye ushawishi ni kama wana roho za miungu. Anapotamka ni kama neno la kawaida, lakini ndani yake lina nguvu ya giza. Kwa hiyo linapoingia kwenye sikio lako na umelifungua sikio la ndani, linabeba. Unaanza kulifikiria. Unaanza kulifikiria, baadaye linatoka nje. Unaona, ngoja tu nijiunge na wenzangu, maana saizi hata hela ya kununua mandazi sina, acha nijiunge na wenzangu, mbona wenyewe wanakula vizuri. Lakini matokeo ya wewe uliookoka, Mungu atakupiga. Anasema kwa ghadhabu yangu nitakupiga, lakini kwa huruma nitakurehemu. Kwa hiyo Mungu akikupiga, mtu wa Mungu, ni kazi sana. Halafu anamaliza anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutizama.
Mungu anasema atakutizama. Maadamu umeokoka unaitwa mwana wa Mungu. Atakutizama. Ndio maana nimekuambia faida za binti, za kijana ambaye umeokoka bado kijana. Kuna faida nyingi. Unapata ulinzi wa Kristo. Uko shuleni watu wanahangaika, wana mandoto ya ajabu, wana mandoto ya mara mimi naota nimebaka nazini, lakini wewe unakuwa katika uwepo wa Mungu. Huwezi ukaota hayo mandoto wakati una moto wa Kristo. Zile spiritual husband kwako haziwezi kukupata, umeamua kuokoka. Anakwambia ni jicho langu likikutizama. Hivi jicho la Mungu likikutizama kila unakoenda, anapoona unataka kudondoka, anakuacha mpaka unakaribia kudondoka, anakupiga, unajikuta umerudi kwenye njia ambayo Mungu anaitaka. Mungu akikutafuta huwezi kukwepa. Kwa hiyo mimi nakupa siri za kijana ambaye ukiamua kuokoka, Mungu anakwambia ya kuwa atakufundisha njia utakayoiendea na jicho lake likikutizama. Hilo ni neno la usiku wa leo. Nimekupa neno la mwisho, Zaburi 32 na mstari wa 8. Jifunze kumtaka Roho Mtakatifu. Ukiwa umeokoka usitembee peke yako. Kama hujaokoka, mlango uko wazi. Yesu Kristo anakuita kijana, umtumikie ukiwa bado binti. Basi usiku wa leo ninakutakia usiku mwema. Mungu aliye juu akupe neema ya kulishika hili neno namba 8. Anasema atakupa Roho wake, atakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Atakushauri na jicho lake likikutizama. Basi tuombe kidogo kwa ajili ya kufunga kipindi. Baba, katika jina la Yesu, ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa kumenipa somo hili. Ni somo gumu, lakini Mungu umelifunua kwa kadri ulivyopenda. Nashukuru kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, maneno yako ni uzima. Ninayatuma kama yalivyo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yapenye kwenye masikio ya vijana, yapenye kwenye masikio ya mabinti. Mabinti wanaosikia neno hili, Baba, nimewafundisha mambo mengi. Nimewaambia ya kuwa wewe ndiye kiongozi wao. Nimewaambia kwamba watulie, wapate wenzi wao walio sahihi. Wasiende kwenye njia ambao miguu yao inakimbilia upotevuni. Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, tuma nguvu zako zikalipeleke neno kama upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninajiweka wakfu muda huu na saa hii. Ninajizungushia ukuta wa moto. Adui atakaponipata atanikuta nimevaa kiatu cha chuma na vazi lako la chuma na upanga nilioshika katika mkono wangu. Katika jina la Yesu Kristo ninatakasa mahali hapa. Malaika wa kupanda na kushuka wasipunguke, huku wakifungua lango katika studio hii. Mungu, achilia maono ya mtumishi wako. Asiwepo adui wa kuzuia yale maono ambayo anatamani Mungu umtendee. Mpe neema, mpe kibali, mpe roho ya hekima. Katika jina la Yesu Kristo ninawaweka wakfu yeye pamoja na vijana wenzie. Mungu uwafunike, waondolee magonjwa, waondolee vishawishi, waondolee kitu chochote kisichotokana na Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba Bwana, mbegu niliyoipanda ikadondoke kwenye udongo mzuri, ikazae 100 kwa 30. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.